Yangu naitwa Mwalimu Saidi Kinyogoli, ni mwanachama wa chama cha wananchi CUF na mtiania katika jimbo la ubunge la Mbagala. Kimsingi nimefanya maamuzi haya ya kutaka uwakilishi wa wananchi wa Mbagala katika jimbo lile kwa sababu naishi katika jimbo lile. Nimeona mambo mengi ambayo kimsingi mwakilishi au wawakilishi waliokuwa wakiliwakilisha lile jambo kwa muda wote wameshindwa kabisa. Na si mambo ambayo yanashindikana, ni mambo ambayo yanawezekana kama mtu utakuwa na nia thabiti ya kusaidia raia wako ambao wamekupa nafasi ya kuongoza, na ni vitu ambavyo vinaonekana kwa sababu viko wazi. Sasa nimeshawishika kwa sababu naamini uwezo ninao wa kuwawakilisha watu wa Mbagala katika bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na vile vile kwa sababu ninao utashi huo, na nikiangalia hali ya chama iko vizuri, na nikiangalia wananchi wenzangu wanaleta hiyo morali, wanatoa hiyo matumaini kwamba tunaweza tukasimama na tukafanya kitu kikubwa. Kwa hivyo nimeingia katika kinyang'anyiro hichi mzima mzima. Ninachoomba kwamba chama changu kinipe nafasi hiyo, kiniridhie kwa fursa hiyo, na inshallah tutakuja kukutana katika majukwaa tukiyazungumza mengi ambayo wakazi wa Mbagala wanatamani siku moja katika maisha yao wawe ni wenye kuyashuhudilia. Kwa sasa wanaona kama ndoto, lakini kwa mwakilishi makini mwenye nia thabiti na anayejua raia wanataka kitu gani, hayo hayawi ndoto tena, yatakwenda kuwa kweli, na tuna imani kabisa tutakwenda kulikomboa jimbo la Mbagala. Kwa hivyo ukae kwa kusubiria, chama changu kinipa ridhaa hiyo, basi tutakuja kuyafanya makubwa kuanzia katika mitaa mpaka jimbo kwa ujumla. Tutakwenda kutengeneza hali za watu ambazo wawakilishi kutoka katika vyama vilivyotangulia wameshindwa kabisa kuzirekebisha. Nashukuru sana.
Uendapo wa Tanzania, kwa maana ya kwamba wakazi wa Mbagala wakikupa hiyo nafasi, unataka kwenda kuwafanyia nini ambacho labda wao hawakijui?
Watu wa Mbagala wakiridhia kunipa hiyo nafasi, nazungumza mapema sana, japo inaweza ikawa mapema sana kwa sababu chama bado hakijanipitisha, lakini ikiwa nimepitishwa na chama changu na Watanzania wanaoishi katika jimbo la Mbagala wakanipitisha, basi ya kuyafanya wakati huu siwezi kusema kwamba naweza nikaorodhesha yote katika interview fupi hii, lakini yale ambayo yamekuwa kero kwa muda mrefu na ni mengi sana. Miongoni mwa hayo, leo kuna vitu vinafanyika Mbagala ni dhulma za wazi wazi. Unakuta kila chumba kimoja katika nyumba wanalipishwa ada ya kukusanya takataka eti shilingi 3,000 kila chumba kimoja. Nyumba ina vyumba 7. Unakuta kuna mamilioni ya pesa ukija ukitazama, alafu angalia Mbagala. Leo ukiingia katika Google, ukigoogle Mbagala unaambiwa ni mji ambao mchafu zaidi katika nchi ya Tanzania. Sasa unakuta mapesa watu wanachangishwa, wanayatoa, lakini wale wawakilishi, wale wasimamizi wanashindwa kusimamia kama inavyohitajika. Badala yake hizi nguvu dhaifu za watu dhaifu, watu wanaohangaika, wanaochangia changia, zinakwenda kunufaisha matumbo yao na taratibu zao. Hiyo ni moja katika mambo ambayo tutakwenda kuyarekebisha Mbagala, na Mbagala itakuwa mji msafi kupitia katika mipango ambayo tutakwenda kuipanga. Kwa kuna hilo na kuna mengi sana. Kuna vitu vinaweza vikakuumiza wewe, lakini si vyema kuvizungumza mapema. Leo ni miaka 10 Mbagala tangu ile jimbo imeondoka tayari. Ikinyesha mvua dakika 30 stendi ya mikoani Mbagala hauwezi kutembea wewe. Ni vitu vya aibu kubwa sana. Lakini tutakwenda kuhakikisha tunafanya kitu ambacho watu wa Mbagala watanyanyua mikono kushukuru kwa Mungu wao kwa kumleta mbunge wao Saidi Kinyogoli katika jimbo la Mbagala.
Umejiandaje kuhakikisha sasa unapata nafasi lakini pia unashinda kwenye uchaguzi?
Nimejiandaa kwanza katika chama changu, nimejiandaa kwa sababu na uweledi katika masala haya na ni mwanachama wa miaka mingi sana, na uzuri wajumbe katika jimbo la Mbagala wananifahamu na wanajua kwamba pengine wengi katika hao miaka mingi iliyopita waliwahi kunishawishi nifanye kitu kama hiki, lakini sikuona kwamba ni wakati sahihi. Lakini kwa namna nchi inapoelekea na Mbagala inapoelekea, wakati huu nimeona ni sehemu sahihi, kwa nina uhakika wa kura za wajumbe katika chama changu. Kwa hiyo ni maandalizi ambayo nimeyafanya tayari, na katika uchaguzi mkuu nitakapokuwa nimepita, basi hapo ndo tutakuja kuiona nguvu ya chama cha wananchi CUF katika lile jimbo la Mbagala. Maandalizi yapo tena ni makubwa, sio tu kushinda uchaguzi, lakini mpaka kutangazwa baada ya kushinda uchaguzi. Maandalizi hayo yapo sawa, kadri siku zinavyokwenda ni kuyaboresha na kuyaboresha mpaka tufike katika malengo.